Lengo la kuwatembelea hasa pia mojawapo ni kuweza kuwafahamu vizuri, lakini kujua kazi mnazofanya na kwa kweli kutatua changamoto mlizonazo. Lakini niwapongeze pia kwa kuja kuwekeza Dodoma. Sisi tumekuwa na matamanio makubwa sana kuona viwanda vinaendelea kuwepo Dodoma. Kwa hiyo wakati wote tulikuwa tukisema mkipata shida hebu tuambieni, tuambieni, kwa sababu hatutamani mpate wazo la kuondoka. Tunatamani mpate wazo la kuwekeza kitu kingine Dodoma, kingine na kingine. Na haya si maelekezo ya kwangu, ni maelekezo ya serikali ya kusaidia wawekezaji kuendelea kuvutiwa kuwekeza Dodoma. Na tumekuwa tukisema hatuwavutii kwa bahati mbaya, tunawavutia kwa sababu pia fursa Dodoma zipo, kama hivi eneo lipo bado la uwekezaji, lakini miundombinu ya uwekezaji ipo Dodoma, panafikika na aina zote za usafiri. Sasa hivi na uwanja wa ndege unakuja, SGR sasa ni karibu, lakini barabara tunaunganika na Tanzania na nchi nyingine. Lakini zaidi ya hapo, Dodoma tuna soko kama sehemu ya soko pia ni chanzo. Ukitaka biashara yote kufanya na serikali lazima uanzie Dodoma, kwa sababu ndipo wizara zipo, ndipo taasisi makao makuu zipo na watu wengine. Kwa mimi napenda kuwatia moyo kuwa mliwekeza mahali sahihi, na sisi kama watumishi wa serikali upande wa Dodoma tumefurahi na kuahidi kuwapa ushirikiano wote ambao mnauhitaji. Lakini leo katika taarifa yenu mmeeleza changamoto. Changamoto kubwa naona mbili, mojawapo ni ya soko, ambapo mmesema kuna changamoto ya soko, na mimi nikajaribu ku brainstorm sababu huwa naona ile presentation wataalamu wangu tunaoitoa kwa wawekezaji wakija pale ofisini wa mkoa na wa jiji. Moja ya strength wanayoongea ya nchi yetu ya Tanzania wageni kuja kuwekeza ni kwamba Tanzania tunahudumia landlocked country zaidi ya 8, lakini location yetu tuna nchi nyingi ambazo tunategemea pia bidhaa kutoka nchi ya Tanzania. Na nimefurahi kuwa kati ya nchi mnazo mnauza pia ni nchi ya Tanzania, mmesema Kongo na wapi? Zambia na nchi nyingine. Lakini hatujamaliza, bado ziko nchi zaidi ya 8 ambazo ni landlocked, lakini hata locked country ambazo sio locked pia zinaweza pia zikachukua bidhaa hii, kwa sababu mimi naamini bado wengi hawana viwanda vinavyofanana na hivi. Mmetupa heshima mkoa wa Dodoma, lakini pia Tanzania. Maafisa biashara, najua sasa hivi mmetanuliwa sana mawazo na mmeambiwa kuwa kazi yetu sio tu kutoa leseni. Kazi yetu sasa hivi ni kuwauliza mfanyabiashara ana changamoto gani, na sisi kama sehemu ya serikali tunataka huyu afanikiwe, tunatakiwa tufacilitate nini kutoka kwake. Leo tumepata changamoto hii. Nataka niwape maafisa biashara wa jiji mnipime haya maelekezo ya serikali, mmeyaelewa? Hebu tutoke na hii changamoto ya mfanya biashara leo. Anatengeneza viatu hivyo ni vizuri, vina ubora, na sisi tunaona tunajivunia, tunaona fahari vimetengenezwa Dodoma. Tutoke tukamsaidie kupata soko ndani ya nchi na nje ya nchi. Hii ni assignment ya kwanza niwape hawa maafisa biashara wa jiji. Niwape mwezi mmoja mje mnipe taarifa kuwa mabadiliko gani yametokea kwenye soko la mfanyabiashara huyu, na bila kuathiri wafanyabiashara wengine. Kwa hiyo ndugu yangu, sisi tutakusaidia kushirikiana na wewe ili uwekezaji wako urudishe hela ambayo umeiwekeza katika mkoa wa Dodoma. Tunatamani kuwa hapa upate faida na sisi tupate faida.